Ndugu zangu, niwahakikishie, nimejiandaa kisaikolojia, nimejiandaa kiakili, nimejiandaa kiutendaji katika nafasi kubwa ya chama chetu cha ADC, nafasi ya uwenyekiti wa chama taifa. Kwa hiyo wanachama kwanza wasiwe na wasiwasi, wasiwe na wasiwasi kwa sababu mgombea ambaye amejitokeza, maana mimi ni mgombea wa kwanza ambaye nimejitokeza, kimsingi mgombea huyo anatosha kwa sababu ambazo nimewaeleza. Nimefunzwa vizuri, nimeelekezwa vizuri na chama hiki. Taarifa ambayo wengine hawaifahamu, mimi ni sehemu ya wanachama wa mwanzo. Kadi langu ni namba 2. Kadi la kwanza ni la Hamadi Rashid Mohamed, kadi la pili ni la Doyo Hassan Doyo katika uanzishwaji wa chama hiki. Kwa hiyo ni kijana ambaye sio nimezaliwa kwenye chama au nimekuzwa kwenye chama, ni kijana ambaye nimekitengeneza chama chenyewe, lakini nikawa kiongozi ndani ya chama katika nafasi za kiutendaji. Mimi nimefanya kazi na mwenyekiti wetu wa kwanza anaitwa Saidi Miraji Abdallah, nikafanya kama mkurugenzi wa habari na uenezi, nafikiri waandishi mnajua. Nikafanya kazi na Lucas Limbu akiwa katibu mkuu wa chama hiki. Nikafanya kazi na Mama Lydia Bendera akiwa katibu mkuu wa chama hiki na mimi nikiwa naibu wake katibu mkuu. Nimefanya kazi na Juma Kilagai alipokuwa naibu katibu mkuu, mimi nikiwa mkurugenzi. Nimefanya kazi na marehemu Abubakar Rakesh akiwa naibu katibu mkuu wa chama hiki, mimi nikiwa mkurugenzi. Lakini nimeanza nafasi ya ulezi wa kanda ya kaskazini baada tu ya chama chetu kupata usajili wa kudumu. Kwa hiyo ndani ya chama nimeogelea humo katika nafasi zote na nimefanya vizuri, na ndio maana mpaka na kwenda kugombea nafasi ya wenyekiti hamjawahi kusikia Doyo ameonywa na chama, Doyo kafukuzwa na chama, au Doyo ameondolewa katika nafasi yake. Nilianza ulezi wa chama kanda ya kaskazini, nikawa mkurugenzi wa habari na uenezi, nikawa naibu katibu mkuu, nikawa katibu mkuu. Sasa mwenyekiti wetu kwa mujibu wa katiba anastaafu, nikaona nafasi inayonitosha kwa sasa kwa uzoefu niliyopata ndani ya chama chetu ni nafasi ya mwenyekiti wa chama ngazi ya taifa. Sababu hizi zinawatosha kabisa Watanzania waamini na wanachama wetu waamini kwamba anayegombea nafasi ya uwenyekiti wa chama anatosha na ana vigezo. Kwanza ni muasisi, kadi lake namba 2, halafu amekitumikia chama katika nafasi za kiutendaji mpaka leo tunakwenda kwenye uchaguzi. Ndugu zangu wanachama na ndugu zangu waandishi, chama chetu kiko salama salimini kabisa. Ahadi ninayowaahidi wa Tanzania na wanachama wetu wa ADC, tunakwenda kukiimarisha chama katika viwango vya ngazi ya juu kabisa. Mnaweza mkajiuliza kwa nini utoe kauli hiyo? Kazi ya kwanza ya chama, ndugu zangu waandishi na Watanzania, ni kutengeneza nyaraka na miongozo, kutengeneza misingi ya chama. Chama chetu kina misingi bora kuliko chama chochote katika nchi hii. Misingi hiyo imejengwa na Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed tukishirikiana na sisi viongozi wenzake, nikiwa kama katibu mkuu. Sisi tuna falsafa ya 70 vitendo, 30 mipango. Yaani mipango yetu ya chama tunaipanga kwa 30%, utekelezaji wake tunaitekeleza kwa 70%. Falsafa hii na sera hii, hakuna chama chochote Tanzania ambayo wanayo falsafa hii. Huu ni msingi wa kwanza tuliojenga ndani ya chama chetu cha ADC. Lakini msingi wa pili, katika imani ya chama, ADC inatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Hakuna chama chochote cha siasa hapa Tanzania ambacho katika katiba yake iliyosajiliwa ofisi ya msajili inatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu waandishi, kitendo cha katiba yetu kutamka kwamba katika miongoni mwa mambo wanayoamini ni uwepo wa Mungu, hiki chama ni chama kitakatifu mno ambacho hakiwezi kikalea watu mafisadi, hakiwezi kikalea watu waizi, hakiwezi kikalea watu wakorofi, kwa sababu tamko la chama chake katika katiba yake ADC inatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Sasa hii ni misingi ambayo imejengwa na uongozi huu ambao unamaliza muda wake.
Miongoni mwa waliojenga misingi hii ni mwenyekiti wetu wa chama. Kazi yangu sasa, kama nitakuwa mwenyekiti wa chama hiki tarehe 27, kama wanachama watanibariki, nitakwenda kukiimarisha chama ili kiweze kuwa chama mbadala, kiweze kwenda kusukuma, kwenda kupushi ajenda za watu waweze kupata ajira, ajenda za watu kuwa na maisha mazuri, ajenda kuwa na watoto wenye elimu bora ambayo ina uwezo wa kuwasaidia katika maisha ya kawaida. Kwa sababu sasa misingi ya chama cha ADC itakuwa imeshawekwa na viongozi ambao wamestruggle katika miaka 10, nikiwemo kama katibu mkuu. Sasa tunakwenda kukiimarisha chama kiweze kuwa chama mbadala ambacho kitakwenda kuleta ushindani katika chaguzi na kupata viongozi ambao wanakwenda kutuwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano, katika halmashauri za wilaya, katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ili kiweze kuwa chama ambacho kinakwenda kushika dola. Ndiyo dhamira ambayo nawaahidi wa Tanzania. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu waandishi, taarifa hizi mzipeleke kwa weledi mkubwa na kwa uaminifu mkubwa kwa Watanzania kwamba ADC inawaahidi Watanzania endapo Doyo Hassan Doyo atakuwa mwenyekiti wa chama taifa, anakwenda kusukuma ajenda hizi tatu. Tunakwenda kusukuma ajenda ya mabadiliko ya sheria, tunakwenda kusukuma ajenda ya mabadiliko ya ajira, tunakwenda kusukuma ajenda ya maisha bora kwa Watanzania, kwa sababu hali ya Watanzania ni ngumu, tunafahamu hilo. Sasa tunakwenda kukijenga chama kiweze kwenda kupushi ajenda ili serikali iliyoko madarakani ione namna ya kubadilisha mipango yake kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania.